Kuelekea siku ya Mwananchi, siku ya tarehe 29 Agosti mwaka 2021 pale viwanja vya Taifa ama kwa Benjamin Mkapa. Tamasha ama siku ambayo inapigiwa promo sana na wanayanga, especially mwanayanga mpya Haji Manara ambaye yeye ameonekana kupigia sana chapuo ama kuipro na siku hiyo. Sasa Haji Manara amekutana na crush ama amekutana na kizingiti kutoka kwa mwenzie ama mtu wa kukera. Hapa namuongelea Bernard Morrison, mchezaji wa timu ya Simba Soccer Club. Ifahamike kwamba Bernard Morrison alishaikuwa mchezaji wa Yanga na aliondoka Yanga na ikapelekea kesi kadha wa kadha kuhusiana na usajili wake, huku wanayanga ama uongozi wa Yanga ukidai kwamba amekiuka masharti ya mkataba huo. Lakini sasa baada ya kwenda Simba, Morrison alionekana kuungana na Haji Manara na kuicrush Simba kwa wingi sana. I mean kuicrush Yanga kwa wingi sana. Sasa kitendo cha Haji Manara kuhamia Simba na kuanza kuicrush Simba, Morrison ameamua kumtolea uvivu bwana. Ifahamike pia kwamba Haji Manara ana operation yake ambayo ameita Ulipo Tupo. Operation ambayo imekuwa ikipingwa sana na wachambuzi kadha wa kadha wakionyesha kwamba Haji Manara pamoja na kukabidhiwa kitengo ama kuwa mkubwa katika kitengo cha habari pale Yanga, lakini ameonekana kujipa promo yeye sana kuliko kuipromo club ambayo ameenda kuisemea, yani Yanga. Yani promo zimekuwa nyingi sana kuhusu yeye na dis kadha kuhusu Simba kuliko kuisemea Yanga. Sasa watu wamekuwa wakimcrush hapa na pale na operation yake ambayo ameita Ulipo Tupo, akimaanisha kwamba wale wana Simba ambao wamekuwa wakimkubali Haji Manara basi wanakubali kuhama naye, yani kuondoka naye na wao sasa kuhamia timu ya Yanga Soccer Club. Sasa nini amekisema Bernard Morrison kupitia post ambayo ameiposti Haji Manara kwa akaunti yake ya Instagram, ambayo alionyesha kuwakera ama ameonyesha mapokezi ambayo amekuwa akiandaa kwa ajili ya kumpokea Mopao ambaye anatarajia kuja kuperform siku ya Mwananchi, siku ya kesho. Nikinukuu kile alichokisema Haji Manara, akisema ni Emirates bro, Airbus namba hiyo hiyo ndiyo anatua nayo Mopao, na mimi nitaongoza wananchi wenzangu kwenda airport kumpokea La Koffi Charles Olamide. Hii akimaanisha kwamba Koffi Olomide anashuka ama anatua viwanja vya Mwalimu Julius International Airport na ndege aina ya Emirates ama la Emirates, na yeye ataongoza mapokezi ya msanii huyo kwa ajili ya kuja kutumbuiza siku ya Mwananchi, siku ya kesho tarehe 29 ya mwezi wa 8 2021. Sasa Bernard Morrison yeye akamjibu ama akacomment kupitia post ambayo ameipost bwana Haji Manara. Na nukuu kile alichokisema Bernard Morrison: "You called them timu ya mapokezi," kwamba uliwaita timu ya mapokezi, "now you are the same person leading them to the airport. My big bro Haji Manara loves airport more than trophies," akimaanisha kwamba uliwaita timu ya mapokezi kipindi hicho. Sasa yeye ni msemaji wa timu ya Simba, lakini sasa ni mtu wewe ama ni mtu wewe ambaye unaenda kuongoza ama unawaongoza pale airport. Kakaangu mkubwa Haji Manara anapenda airports kuliko makombe ama vikombe. Hii akimaanisha nini? Akimaanisha kwamba kipindi Haji Manara yupo timu ya Simba ama akiwa msemaji wa Simba, alikuwa akiwadis sana wanayanga kwamba wao ni watu wa mapokezi, yani wamekuwa kama kamati ya mapokezi hivi kwa kipindi kile ambacho Yanga walionyesha kwenda kupokea timu ama kuwapokea timu ambao walikuwa wanakuja kwa ajili ya mashindano ya CAF Champions League hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kucheza na timu ya Simba. Wanayanga kipindi hicho walikuwa na kasumba ya kuwapokea wapinzani wa Simba kipindi ambapo walikuwa wakija kucheza na timu ya Simba hapa nyumbani. Na pia wanayanga walikuwa na mchezo wa kwenda kuwapokea wachezaji ambao walikuwa wakija. Tuliona wakiwapokea kina Kalinyo na wengine.
Sasa kitendo hicho Haji Manara alikuwa kikicrush sana kwamba Yanga wao wamekuwa wakijihusisha na swala la mapokezi tu ama kuwapokea watu ambao wamekuwa wakija nchini Tanzania, lakini kwenye swala la uwanjani hawajiwezi. Hicho ndicho alichokuwa akisema. Lakini sasa ajisemea Morrison, Haji Manara huyo huyo yeye ndo anaenda kuongoza wanayanga kumpokea Koffi Olomide na kwenda anapoenda kuperform siku ya Mwananchi, siku ya tarehe 29 mwezi Agosti mwaka 2021. Huo ni mkanganyiko baina ya wapenzi wa mpira ama wapenzi wa soka nchini Tanzania, ambapo kila mtu amekuwa na la kwake kuhusiana na swala la Haji Manara kuhamia timu ya Yanga. Kuna wanasimba ambao wamekuwa upande wa Manara kwamba yuko sahihi kwa kile alichokifanya, na wengine wakiona kwamba kumpoteza Manara kwa namna moja ama nyingine ni kitu ambacho ni pigo sana kwa wanasimba. Lakini pia kuna wengine ambao wanaona it's fresh tu kwa uwekezaji ambao wameufanya Simba, hawahitaji tena sana mtu wa porojo porojo, zaidi zaidi wanahitaji uwekezaji zaidi na mpira mwingi ili waweze kuchukua makombe, sababu wanasema mdomo hauchukui makombe. Hizo ni baadhi ya maoni ama ni baadhi ya comment za mashabiki upande zote mbili, wale ambao wanamsupport Haji Manara na wale ambao wamekuwa against na mwamba huyu Haji Manara. Wewe una lipi la kuongelea kuhusiana na hili? Je, unamwona Haji Manara yuko sahihi kwenda airport kumpokea Koffi Olomide? Kwa namna moja ama nyingine anaweza kawa sahihi kwa sababu yeye kama mhamasishaji wa timu ya Yanga anahitaji kukuza ama kuiboost brand ya klabu ya Yanga, ana deserve kufanya hicho anachokifanya. Lakini pia kulingana na kile ambacho watu wengi wamekuwa wakikiongelea ama wamekuwa wakicrush kuhusiana na sakata la bwana Haji Manara, ukiangalia ama kuzingatia tu walizozifanya kwenye media tofauti, ambapo wanasema anajipromo sana yeye kuliko kupromo club. Hilo pia wewe unalichukuliaje? Wengine wamesema ni hate tu za wanasimba, sababu wanaona kama Haji Manara ana faidi fulani hivi, lakini pia wanasimba ambao wamekuwa wakimcrush Haji Manara kwa kila ambacho anakisema, amekuwa akiwaongelea sana wao kuliko kuiongelea timu. Yani amekuwa aki entertain this sana kuliko kuiongelea timu, kitu ambacho upande wa pili wao wanaona mbona kitu hicho hicho ndicho alichokuwa kikifanya kipindi akiwa Simba, lakini hawakumcrush. Huku wakienda mbali zaidi na kusema kwamba hayo yanakuwa maneno ya mkosaji, kwamba wamemkosa sasa, ndio maana wanaendekeza dis kuliko kukubaliana ama ku accept the reality kwamba sasa hawapo naye Manara. Manara yupo timu pinzani, timu ya Yanga ama timu ya wananchi, na sasa hivi amekuwa kwa namna moja ama nyingine akiwakela mashabiki wa Simba. Ni hayo kutoka hapa BILL Media. Usisahau kudondosha comment yako hapa chini na pia usisahau kusubscribe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, ili tuendelee kwenda sambamba mimi na wewe mpaka muda na wakati mwingine. Bye.